Naitwa Zakaria John Lupala, daktari mkuu wa Chuo cha Viwanda vya Misitu Moshi. Chuo cha Viwanda vya Misitu Moshi ni chuo cha kimkakati cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Chuo kilifanya utafiti na kuona fursa ambayo nchi yetu ingeweza kuitumia kwenye biashara ya hewa ukaa kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Nchi yetu imebarikiwa kuwa na misitu mingi. 55% ya nchi yetu ni misitu na hifadhi za serikali ambazo zinatuza hewa ya kaboni ambayo ina fursa kubwa kwenye soko la kimataifa. Lakini jamii haina ujuzi ni jinsi gani inaweza ikatengeneza fursa katika biashara hiyo kwenye mtazamo ya kuhifadhi mazingira. Chuo kikadesign kozi ya kujenga ujuzi kwa wananchi na wahifadhi mbalimbali na wananchi wenye mapenzi mema wataka kuwa wajasiriamali wanaotamani kufanya biashara kwenye eneo la biashara hewa ukaa. Tunajenga ujuzi ni jinsi gani jamii inaweza ikatumia fursa ya misitu tuliyobarikiwa nayo na ndani yake wakapata pesa kwenye soko la kimataifa kwa kuangalia fursa mbalimbali zilizojitokeza katika changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Kwa hiyo pamoja na shughuli zingine tunazofanya za kujenga ujuzi kwa jamii kwenye forest industry, kwenye elimu ya viwanda vya misitu. Hewa ukaa ni eneo la huduma za misitu ambazo viwanda ambacho ni msitu ndio kiwanda chetu sisi. Tunaangalia msitu kama kiwanda, unaweza ukatoa zao la hewa ukaa nje ya zao la mbao. Biashara ya hewa ukaa ni sehemu ya zao la mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu ambao serikali yetu ya Jamhuri na Wizara ya Maliasili na Utalii inahamasisha vijana waone fursa ndani yake, na hasa vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu na vyuo mbalimbali vya kati kama chuo chetu cha viwanda vya misitu, ambao wanasema hawana ajira. Hapana, si hawana ajira, hawana ujuzi. Fursa nchi yetu imebarikiwa na fursa nyingi sana kwenye kila engo, hasa kwenye rasilimali za natural resources, forest resources. Kila mahali ni fursa tu. Ukienda kwenye beekeeping, ukienda kwenye utalii, ukienda kwenye carbon stock, biodiversity. Kwa hiyo ni ujuzi ambao unatakiwa kujengwa kwa jamii na kwa vijana, kusudi wakitoka baada ya kumaliza kuhitimu masomo yao waweze kuona fursa na kuijenga. Kwa hiyo tujenge, tujikite kwenye kuimarisha ujuzi kwa vijana kusudi vijana baada ya kuhitimu masomo yao waweze kuweza kuzalisha tija kwa jamii.
Kwa majina naitwa Merisela Shirima, mwanafunzi wa chuo cha viwanda vya misitu FITI NTA level 6. Biashara ya carbon tunaweza tukasema ni uchumi wa kijani kwa sababu unanufaika kiuchumi, alafu bado unatunza mazingira na misitu inaendelea kubaki salama. Tukisema biashara ya carbon ni kile kitendo ambacho mtu unaotesha miti, unaitunza ile miti, inafyonza carbon iliyoko angani, miti inaendelea kubaki salama, inatumia ile carbon kwa ajili ya utengenezaji wa chakula cha mti wenyewe, mazingira yanabaki salama na sisi tunapata hela. Kwa hiyo tukisema biashara ya carbon tunaelewa ni kile kitendo ambacho sisi tunatunza misitu. Kuna watu nchi za wengine au wako Tanzania ni makampuni ni viwanda wanazalisha hewa ya kaboni kwa kiwango kikubwa sana. Hawajaweka miundombinu ya kucapture ile kaboni na wanao produce. Kwa sisi tunavyootesha miti, kwa sababu tumeshatambua carbon trade ni green economy. Tunatunza mazingira, tuna capture ile carbon. Wao watakuwa wanakulipa wewe ulitunza ile miti. Ina capture carbon yao. Kwa hiyo ndio maana tunaita ni uchumi wa kijani. Hatutavuna ule mti, hatutaharibu ule msitu, hatutakata kuni kwenye ule msitu, ila tutapata hela. Kwa hiyo unakuwa ni uchumi endelevu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Msofe, mimi ni afisa misitu mkuu kutoka idara ya misitu na nyuki, Wizara ya Maliasili na Utalii. Sera ya Taifa ya Misitu ya mwaka 1998, lakini pia na mkakati wake wa utekelezaji wa 2021 2031 unaelekeza namna ya kuhifadhi misitu kiuendelevu, kwa maana ya kwamba misitu hii tuliyokuwa nayo basi iweze pia kufaidiwa na vizazi vinavyokuja. Na katika kufanya hivyo, idara imekuwa ikijitahidi sana kutoa elimu kwa umma ili umma uweze kuelewa faida za uhifadhi, lakini na pia na fursa ambazo zipo katika idara ya misitu na nyuki. Kwa hivyo tumetembelea chuo hiki ambapo tumeona vijana na ubunifu wao na teknolojia mbalimbali ambazo wanazitumia katika kuhakikisha kwamba wanajipatia ajira lakini pia na kipato. Kwa hivyo tunawahimiza wananchi wa Tanzania kutumia fursa hiyo ya chuo cha viwanda vya misitu Moshi, walete vijana wao waweze kusoma hapa ili hatimaye waweze kupata ajira lakini pia waweze kupata kipato.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.